Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, mswada huu ni moja ya mabadiliko makubwa ambayo tunakusudia kuyafanya katika kuboresha kilimo cha Tanzania. Maboresho ni mengi yatakuja kama tulivyosema kwenye kipindi cha bajeti, lakini hii ni mojawapo ya maboresho ambayo tunayataka. Na tunaamini katika sehemu hii ya kusimamia viuatilifu pamoja na afya ya mimea itatusaidia sana katika kuboresha kilimo chetu hapa nchini. Kabla sijaanza kujibu maswali, naomba mimi niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wamesema katika maeneo mengi kuna madawa, kuna viuatilifu feki. Hata mimi mwenyewe mwaka huu, pamoja kwamba ni waziri wa kilimo, nilipigwa kwenye viuatilifu. Nilienda kulima viekari vyangu vichache pale kama vitano pale Sumbawanga, nikapewa madawa ya kwenda kwamba haya yanaunguza magugu na kila kitu, nikatumia, lakini walipopiga magugu hayakufa na madawa yale kumbe yalikuwa ni feki. Kwa hiyo mimi mwenyewe waziri nimepigwa. Kwa hiyo hili tatizo la viuatilifu na madawa ni swala la msingi sana sana sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa na taasisi mbili. Tulikuwa na wafanyakazi ambao walikuwa wanasimamia afya ya mimea, walikuwa wako kwenye wizara yetu, kwenye idara ya mazao. Lakini kulikuwa na TPRI, kilikuwa ni taasisi ya utafiti wa magonjwa ya kitropiki. Lakini sasa hivi kwa sababu kama waheshimiwa manaibu mawaziri walivyosema, tulishaunda taasisi za utafiti. Taasisi yetu ya utafiti inaitwa TARI, ambayo ina vituo vikubwa 17 na vituo vidogo 18. Vituo hivyo ndio vina majukumu ya kufanya utafiti wote. Kwa sababu jukumu hilo la utafiti liko sasa katika vituo vyetu hivi vya utafiti ambavyo vimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, hili jukumu ambalo TPRI walikuwa wanafanya la kusimamia viuatilifu na madawa halikuwa jukumu lao, lilikuwa ni jukumu la wizara. Waziri alidelegate hii function kwenda kule, ndio wakawa wanafanya. Sasa tumefika mahali tunataka sasa tuwe na sheria ambayo sasa itasimamia kikamilifu. Ndio maana sasa katika hii sheria tunaunda mamlaka sasa itakayosimamia afya ya mimea na itasimamia madawa yote na viuatilifu vyote. Kwa hiyo kwa sheria hii ilivyo, ukisoma adhabu zake, ukisoma utaratibu wake, kuanzia uingizaji, kuanzia hatua zinazotakiwa kuchukuliwa mpaka hadi zinafika hapa, mimi naamini hii itakuwa ni moja ya sheria nzuri na zilizo bora ambazo zimetungwa na bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, wamezungumzia swala la mbegu na Mheshimiwa msemaji wa kambi ya upinzani amesema, lakini mimi nataka niseme, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri takwimu zikakaa vizuri. Nimemsikia mara nyingi sana msemaji mwenzangu anayetoka Mbozi, ambaye tunatoka pamoja, anasema mbegu zote za nchi hii asilimia kubwa zinatoka nje. Hayo maneno anayapata wapi? Yeye kama waziri kivuli anatakiwa awe na takwimu sahihi. Sasa kama naibu, yani waziri kivuli unatoa takwimu ambazo sio sahihi, Mheshimiwa Spika, kweli tutafika? Sasa tutakapokupa uwaziri ndugu yangu, utatoa takwimu za ajabu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama waziri kivuli anatakiwa utoe takwimu zilizo sahihi. Sasa mimi naomba niseme kama ifuatavyo. Kwa si kweli kwamba mbegu nyingi zinatoka nje ya nchi. Kwa takwimu ambazo tumeshazisema, hata kwenye bajeti tulimpa, hata yeye mwenyewe anazo. Mwaka 2015 ndio asilimia 46 ya mbegu ndio tulikuwa tunazalisha ndani, nyingi zilikuwa zinatoka nje, ambazo wakati ule tulikuwa na tani 5152, lakini za nje zilikuwa ni tani 6118. Mwaka 2016 uzalishaji wa ndani ulikuwa ni asilimia 35. Mwaka 2017 uzalishaji wa ndani wa mbegu ulikuwa ni asilimia 38. Mwaka 2018 2019 Uzalishaji wa mbegu bora ulifikia 81% mbegu za ndani. Kwa hiyo ina maana nje ilikuwa ni mbegu kidogo tu. Katika mahitaji mwaka ule tulikuwa na ndani tulizalisha mbegu tani 46,335, nje zilitoka tani 10,688. 81% zilitoka huko. Mwaka 2019 2020 uzalishaji wa mbegu umefikia 90% mbegu za ndani, 90% kati ya mbegu tani 71,000 tulizozitumia mwaka huu, mbegu tani 61,703 zimezalishwa ndani, hazikutoka nje. Zilizotoka nje ni tani 7,552. Kwa hiyo hizo takwimu walizozitoa wanazipata wapi? Na Mheshimiwa Naibu Spika, hapa tunazungumzia mbegu zilizo bora. Bado mbegu za asili hazitoki huko, hazitoki nje, zote wananchi wanazo. Ukijumlisha na mbegu za asili na mbegu bora, maana ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo mimi nafikiri hizo takwimu zinatakiwa zikae vizuri, Mheshimiwa Naibu Spika, ili ingalau tunaposema na kuchangia tuwe tunaliweka vizuri kabisa hili jambo. Labda nije swala la pili. Wanasema mbegu za kutoka nje zinaingia, mimea itaingia bila kufuata utaratibu. Bahati nzuri manaibu mawaziri wamefafanua utaratibu wa mbegu kutoka nje. Haziruhusiwi kuingia mpaka zimefanyiwa majaribio na mdhibiti wa mbegu ambao ni TOSCI. Tumeridhika kabisa kwa majaribio, na ndio maana tumeweka karibu miaka 3, lazima uthibitishe. Ukiridhika kwamba hazina madhara, ukiridhika kwamba zinakidhi vigezo, ndio zinapewa. Na sisi, Mheshimiwa Naibu Spika, hata mkurugenzi wetu mkuu sasa hivi ndiye anaongoza secretariat ya dunia ya mbegu bora duniani, Mr. Patrick ndiye anaongoza ile secretariat ya mbegu bora na ni mtaalamu kweli kweli, dunia nzima imemkubali kwamba huyu ndio mtaalamu na kumpa madaraka. Sasa tunasema, alafu leo hii tuseme eti hatujasimama? Tumesimama imara. Na utaratibu wa mbegu wakati zinakuja, kuna mambo matatu huwa tunayatesti ambayo lazima unaposema hii ni mbegu mpya, tunataka kujiridhisha ni kweli ni mbegu mpya, ni kweli hii mbegu inaweza. Mambo ya tunayoyazingatia kwa mujibu wa taratibu za kimataifa, kuna kitu tunaita DUS, ambayo DUS hiyo ni kifupi cha neno distinct. Distinct. Lazima mbegu iwe ni distinct, iwe tofauti, yani iwe inajitegemea, haifanani na nyingine. Lakini ya pili kuwe na uniformity, ile U, na ya tatu kuwe na stability. Haya mambo matatu ndio yanayozingatiwa katika kuthibitisha kwamba hii mbegu ina ubora unaotakiwa na hii inafaa. Na haya yote yanasimamiwa na TOSCI na mtaalamu ambao mpaka dunia nzima imemkubali. Kwa hiyo tuko vizuri. Na juzi nimesema tuna maabara sasa ya kuthibitisha mbegu ambayo imekuwa accredited kimataifa, na sasa hivi sasa mbegu zetu zinaweza zikauzwa hata kimataifa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tunahitaji nini? Haya ndio mambo mazuri ambayo yanafanyika katika nchi hii, na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Kuna ndugu yetu pale Rehana amezungumzia kwamba viuatilifu vinakuja havina standard, havina viwango. Ndugu zangu, huwezi viuatilifu vikaje bila kuwa na standard. Standard zipo. Ndio maana kwenye hotuba tumesema tumeridhia mikataba ya kimataifa, na moja ya mikataba hiyo inataka tuwe na chombo mahiri cha kusimamia katika nchi viuatilifu na madawa. Sasa hicho chombo si ndio hiki tunakianzisha? Sasa hizo standard zipo na hizo ndio tunatakiwa kuzisimamia, na kwa sheria zilizopo hata kabla ya hii mamlaka kuanzishwa, ilikuwa madawa yote yakitoka nje, ilikuwa kwamba viuatilifu vyote vikitoka nje lazima kwanza ulete sample, sample zile ziende TPRI zikafanyiwe uhakiki, wakiridhika na uhakiki ndio kibali kilikuwa kinatoka kwamba sasa zinaruhusiwa kuingia. Na haya ndio maana maeneo mengine vile viuatilifu ambavyo vilikuwa vikizi ubora vingi vimerudishwa kule bandarini pale, vikarudishwa huko kwao, wakasema hivi haviruhusiwi. Na vingine mwaka jana tumeeskoti mpaka Kenya ili virudi kule vilivyotoka, tani na tani zimerudishwa. Kwa hiyo tunazo standard tunazozitumia kuasesi kwamba hivi vinafaa au havifai. Sasa lakini tunachosema Feki, madawa feki yapo kwa sababu milango ya nchi hii yanaingia. Wapo wafanyabiashara wanaingiza kupitia milango ambayo hazipitii humu ndani, lakini wapo wafanyabiashara wa viuatilifu humu ndani wanatengeneza feki, wapo. Na ndio maana tumeimarisha hii. Sasa tunataka tuwe na mamlaka itakayofuatilia kila kona, itakayofanya kazi na wakulima ili tutambue yote yaliyo feki tuweze kuwachukulia hatua. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa mapendekezo ya sheria hii, ukiangalia adhabu ni kubwa, na wengine wamesema adhabu mbona si kubwa sana. Tumeweka adhabu kubwa kwa sababu mtu anayeleta madawa feki ni huyo, ni muuaji, anaangamiza nchi. Kwa hiyo lazima tupambane nao. Kwa hiyo ndio maana sheria hii inaweka adhabu kali za kupambana na hayo mambo. Kwa hiyo nataka kusema standard zipo, kinachoendelea kuhitajika tutaendelea kuziimarisha, tutaendelea kuangalia wenzetu wanafanya nini, hizo standard ziweze kufanya kazi hapa na mazao yetu yawe na thamani. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala ambalo limejitokeza, watu walisema tufundishe maafisa ugani, na mimi nakubaliana. Maafisa ugani walishasoma wengine, si kwamba walienda kusomea madawa, walisomea mazao, lakini wanafundishwa pia madawa na viuatilifu wanavyoenda kuvitumia, lakini si kwamba ni wataalamu. Kinachohitajika kila wakati panapokuja na dawa mpya, teknolojia imebadilika, dawa zimekuja mpya, wanatakiwa waende kuwa wafundishwe, waelezwe, waone namna ya kufanya. Na ndio maana sisi kama wizara, kwa kutambua kwamba maafisa ugani hawatoshi na kwa kutambua kwamba inaweza ikawa ni vigumu kupata elimu ya kutosha, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu, jana tumezindua mfumo mpya unaitwa M Kilimo, yani mobile kilimo. Maana yake ni kuwaunganisha maafisa ugani na kuunganisha wakulima wote nchi hii. Wataingia kwenye ule mtandao kwa kuandika tuna tatizo hili hapa, anapatiwa majibu kwenye simu yake ya mkononi, anapatiwa kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa hivi maafisa ugani watakuwa yani ni rahisi sana kushare kila kitu, wakulima watakuwa connected na huo, na tumeuanzia majaribio katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi na wilaya ya Chamwino. Baada ya wiki mbili tuna ulaunch nchi nzima, wakulima wote wanakuwa connected, wataona masoko, ana tatizo, kuna viuatilifu, sijui ana matatizo ya viwavi jeshi, sijui kuna nini, anaandika tu pale, tunamueleza ni dawa gani zinafaa katika hayo maeneo. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni safi. Kwa hiyo hata swala lile mlikuwa mnasema maafisa ugani wako wachache hawaelewi, sasa tutakuwa tuna share knowledge vizuri kabisa kwa mitandao, na ndio tulichofundisha. Teknolojia imerahisisha maisha, Mheshimiwa Naibu Spika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.